Atatufuta machozi kwa furaha.
Oh, mbinguni tutaonana na Bwana Yesu atatufuta machozi kwa furaha.
Mbinguni tutaonana na Bwana Yesu atatufuta machozi kwa furaha. Mbinguni tutaonana na Bwana Yesu atatufuta machozi kwa furaha.
Weka mbali uchawi na uwizi mulio nao, tuende kwa karamu ya harusi yake Bwana, kwa kuwa tumeitwa kwa mwito ulio mwema, na tena tatupangusa machozi kwa furaha.
Mbinguni tutaonana na Bwana Yesu atatufuta machozi kwa furaha. Mbinguni tutaonana na Bwana Yesu atatufuta machozi kwa furaha.
Tuache na fitina, masengenyo tuache pia, tuende kwa harusi yake Bwana imeandaliwa, kwa kuwa wenye fitina wataingia mbinguni, wakati tutapanguswa machozi kwa furaha.
Mbinguni tutaonana na Bwana Yesu atatufuta machozi kwa furaha. Mbinguni tutaonana na Bwana Yesu atatufuta machozi kwa furaha.
Kuna maadui wengi sana humu duniani, kifo na magonjwa yametutesa sana, lakini tutasimama imara kwa neno lako, tukiongoja kupanguzwa machozi kwa furaha.
Mbinguni tutaonana na Bwana Yesu atatufuta machozi kwa furaha. Mbinguni tutaonana na Bwana Yesu atatufuta machozi kwa furaha.
Kuna maadui wengi sana humu duniani, kifo na magonjwa yametutesa sana, lakini tutasimama imara kwa neno lako, tukiongoja kupanguswa machozi kwa furaha.
Mbinguni tutaonana na Bwana Yesu atatufuta machozi kwa furaha. Mbinguni tutaonana na Bwana Yesu atatufuta machozi kwa furaha.
Wazinzi na washerati wataingia mbinguni, wakati siku yake Bwana kweli itafika. Kwa wote wataingia ni watakatifu pekee, wakati tutapanguswa machozi kwa furaha.
Mbinguni tutaonana na Bwana Yesu atatufuta machozi kwa furaha. Mbinguni tutaonana na Bwana Yesu atatufuta machozi kwa furaha.
Tutaitwa majina naye Bwana Mungu, wakati amesimama kwenye ukingo wa bahari. Tutaitwa majina naye Bwana Mungu, wakati amesimama kwenye ukingo wa bahari.
Mbinguni tutaonana na Bwana Yesu atatufuta machozi kwa furaha. Mbinguni tutaonana na Bwana Yesu atatufuta machozi kwa furaha.
Nimerudi humu duniani kuwachukua wote waliotii amri zangu, ndio wafuatao: Wilfred Momanyi, ulikuwa mzee wa kanisa, maana uliwafundisha wengi wakapata kunitambua kwamba mimi ndimi Mungu.
Naam Bwana.
Furahini nami katika uzima wa milele.
Haleluya.
Peter Momanyi, ulikuwa mhubiri katika kanisa, maana ulinihubiri masokoni, wengi wakapata kunitambua kwamba mimi ndimi Mungu wao.
Naam Bwana.
Furahini nami katika uzima wa milele.
Haleluya. Mwathani, ndinaigua rĩtwa rĩakwa rĩgĩtanwo kũu matu-inĩ, tondũ ona mũgũnda wakwa nĩneanĩte kanitha rĩgakwo.
Nĩ ũndũ wake ndinaigua rĩtwa rĩakwa.
Wacha nipate kuangalia katika kitabu kingine, nione kama jina lako inaweza patikana humo ndani. Ni ukweli kwamba wewe ndio ulikuwa unaitwa Daniel Obino?
Eguo Mwathani.
Enyewe michango ulitoa kanisani, pia hata samba ulitoa kanisani ikapata kujengwa, lakini hukujua kwamba mali yao yote ni yangu mimi Mungu. Ulikuwa ukitoa ukijifuna, sikujui katika ufalme wangu. Nendeni moto wa milele.
Oi Ngai, Mwathani, oi.
Bwana, sikusikia jina langu katika kitabu cha uzima, na nilikuwa mama kanisa. Sikusikia jina langu.
Wacha nipate kuangalia katika kitabu kingine, nione kama jina lako inaweza patikana humo ndani. Wewe ndio ulikuwa unaitwa Rusia Mura.
Naam Bwana.
Enyewe ulikuwa mama kanisa. Kazi yangu ulifanya msuli humu duniani, lakini nikuhakikishie kwamba mama, ulikuwa unajivalia ngozi la mwana kondoo, ndani yako ulikuwa ni mbwa mwitu. Maana uliwaangusha mapasta wengi katika kanisa. Sikujui katika ufalme wangu. Nendeni moto wa milele.
Oh Bwana,
Omonene, ng'aki ntarikwa erieta riane ase egetabu kia obogima.
nihurumie Bwana.
Wacha nipate kuangalia katika kitabu kingine, nione kama jina lako inaweza patikana humo ndani. Wewe ndio ulikuwa unaitwa Nicholas Omwenga.
Oyio ninche Omonene.
Nyewe kazi yangu ulinitumikia msuli, masikini ulipata kuwasaidia, hata wachane walioachwa katika ndoa, lakini ulikuwa ukitoa ukijifuna. Sikujui katika ufalme wangu. Nendeni moto wa milele. Maana siku ile ya hukumu kutakuwa na kilio kubwa, wakisaga meno yao waliotenda maovu. Maana waliotenda mema humu duniani siku ile watapiga vigelegele wakiimba wimbo wa utukufu wakisema, oh, haleluya, amen.